E bwana, mambo vipi msikilizaji na mtazamaji wa Sauti za Watu, ni mimi tena wanakwambia Tima Deki, ila mimi nakwambia Tima Nadeka. Ni mimi tena presenter wako Loshi wa Life ya Kitaa. Nipo na baba hapa, nitaenda kumuuliza maswali mawili matatu, twende tukamsikilize. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba.
Bwana, mimi naitwa Roshi, ni presenter wa kipindi cha Life ya Kitaa, na hapa tupo na media inaitwa Sauti za Watu. Kwa hiyo nilikuwa na maswali mawili matatu baba, kutokana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, nilikuwa naomba nikuhoji kidogo.
Karibu.
Unaweza ukaniambia changamoto mnazopitia kupitia huu mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Changamoto ni watu wengi kwamba hawafuati miiko na taratibu ambazo zinatakiwa kwa mwezi wa Ramadhani, na bahati mbaya zaidi ni vijana wa Kiislamu, na sio vijana tu, lakini hata pia wengine watu wazima wanakula ovyo bila stara, japokuwa kuna watu wakiwa na dharura wanaruhusiwa kula, lakini natakiwa ujistiri, usionekane unakula kula ovyo barabarani na mambo mengine kinyume cha utaratibu yanafanyika. Ndio changamoto tunayoiona.
Ndio. Kwa kumbe kuna watu wengine wanakula hadharani, yani hawafungi, ni Waislamu lakini hawafungi, wanakula hadharani. Wewe kama wewe mzee ambao ni shehe mkubwa, unawapa maoni gani hao watu ambao hawafungi kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wanakuwa wanakula ovyo, vijana wanakula ovyo, wanafanya mambo ya ajabu, unawapa maoni gani?
Mimi sio shehe mkubwa, mimi ni mzee sahihi, lakini pia ni muumini wa kidini ya Kiislamu na nimekuwa mzoefu katika masuala mengi ya Kiislamu. Nachowaasa tu hasa hasa vijana ni kwamba wanatakiwa wakumbuke kwamba hapa duniani ni mapito, siku yote tutaondoka na hakuna taarifa. Wanaondoka vijana kama mnavyoona, wanaondoka wazee, wanaondoka watoto. Kwa hiyo lazima ufikirie kwamba siku ukiondoka unakwenda kumjibu nini Mwenyezi Mungu kutokana na matendo yako unayofanya hapa duniani. Ndio.
Asante sana mzee wangu. Nilikuwa na baba hapa anakwambia vijana sasa hivi hawafungi bwana, wanakula hadharani, wanakula ovyo. Kwa mimi, kwa maoni yangu kama presenter wako, tufungeni kwa sababu hatuijui kesho yetu, hatuijui leo yetu. Unaweza ukatoka hapo na hapo mwanangu ukaanguka, utamjibu nini Mungu wako? Asante sana mzee wangu, Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asanteni sana na nyinyi, na waasa vijana wangu, kama kuna wapo ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu, basi wafunge na waache kufanya mambo ya ovyo hadharani hadharani. Mambo ya ovyo hatakiwi hata kwenye siri, lakini ukifanya hadharani inakuwa mbaya zaidi, kwa sababu unashawishi na wengine. Asanteni sana.
Asante sana mtazamaji wa Sauti za Watu, ni mimi tena presenter wako Loshi, anakwambia Tima Deki, ila mimi nakwambia nadeka. Asante.